Katika Yakobo na ile sura ya 7, sura ya 4 mstari wa 7 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Wale wanaosema kwamba tiini mamlaka, Biblia imesema tiini mamlaka, tutii mamlaka katika mema. Shetani hatumpingi kumfuata kule kuzimu. Shetani ni mambo mabaya na Mungu ni mambo mema. Hivyo kila jambo lililo baya tutalipinga mpaka likimbie machoni petu na likimbie katika jamii. Ndio maana nasema mtiini Mungu na mpingeni shetani naye atawakimbia. Sisi ni watu wa Mungu. Tumeumbwa na Mungu. Tumewekwa duniani na Mungu. Tunavuta pumzi ambayo ametupatia Mungu. Tunaishi kwa hisani ya Mungu. Hatuishi kwa hisani ya watu wa CCM. Hatuishi kwa hisani ya serikali ya CCM. Hapana. Tunaishi kwa hisani ya Mungu. Tuko duniani kwa sababu Mungu ametaka tuwepo. Tunaishi kwa hisani yake. Tunavuta pumzi inayotokana na yeye. Tunapata riziki ambayo inatokana na yeye. Kuna wengine hatuishi kwa mishahara inayotokana na serikali ya CCM. Tunaishi kwa hisani ya Mungu kwa sababu sisi ni watu wa Mungu. Pumzi tunayovuta ni hisani ya Mungu mwenyewe. Hivyo basi hatutalazimika kuogopa kukosoa serikali iliyoko madarakani kana kwamba tunaishi kwa hisani ya serikali ya CCM. Tukiwa tunajua tu kabisa kwamba tukikosoa hapa tutashambuliwa, tukikosoa hapa tutakamatwa na kufungwa kama Mbarikiwa, tukikosoa hapa tutatengenezewa kesi za uhaini, tukikosoa hapa tutatafutiwa makosa, sijui tutafanyiwa hiki 1 2 3. Hapana, hatuishi kwa hisani ya serikali ya CCM. Na ndio maana changamoto zinazokuwa zinawapata raia wengine na sisi zinatupata, na ndio maana tunakuwa tunainuka kukosoa kwa sababu na sisi wenyewe ni wahusika. Hatuishi kwa hisani ya serikali ya CCM, tunaishi kwa hisani ya Mungu. Tunapata riziki kwa kujitaabisha, tunapata riziki kwa kujitesa maisha yetu. Hatuishi kwa hisani ya serikali ya CCM, hapana, tunaishi kwa hisani ya Mungu. Ni kama vile serikali ya Marekani, watu wanapokuwa wanaogopa kuigusa, au ukigusa tutasitishiwa misaada, au ukigusa hiki hapa kitaondolewa. Yani wale watu hawataki kuguswa. Hapana, sisi hatuishi kwa hisani ya watu wa CCM, hatuishi kwa hisani ya serikali ya CCM kwamba haitaki kukosolewa, haitaki. Yani tuwake tunaona mambo yanaenda vibaya, haitaki kukosolewa. Yani mkiikosoa itatusitishia misaada. Yani mkiikosoa, sisi hatupati msaada wowote katika serikali hii ya CCM, hatupati msaada wowote, hatunufaiki na chochote. Na ndio maana tunapoona mambo yanaenda sawa, hayaendi sawa, tunakuwa tunakosoa. Tunapoona kitu kinafanyika kina madhara kwa watu, tunapoona kuna mikataba ambayo tunajua baadaye hata vizazi vyetu vitaingia katika shida, tunainuka kukosoa, kwa sababu hatuishi kwa hisani ya watu wa CCM. Tunafanya mambo kwa manufaa ya kizazi kijacho, kwa taifa letu, lakini pia kwa manufaa ya Mungu ambaye yeye tunaishi kwa hisani yake, katuamini, katuweka duniani. Na katika Yakobo 4 mstari wa 7 anasema kwamba kuna watu wanasema kwamba tiini mamlaka, tiini mamlaka, hawaendelei kule chini. Tunatakiwa kutii mamlaka katika kila tendo lililo jema. Hatutakiwi kutii mamlaka hata pale ambapo inataka tutoe roho zetu, basi inakuambia kwamba toeni roho zenu, wekeni kwenye sahani, basi tunatakiwa kutii mamlaka. Biblia imesema hapana. Biblia imetutaka tutii mamlaka katika tendo, kila tendo lililo jema. Na sisi tunasema katika kila tendo lililo jema tutatii mara mbili yake, hata bila kuambiwa kwamba tutii, kwa sababu tendo ambalo litakuwa linafanywa na mamlaka ambalo ni jema litakuwa na manufaa kwetu sisi na kwa kizazi chetu, bila hata kuambia kwamba angalieni, vaeni miwani, angalieni manufaa hapa yako katika hili jambo, angalieni. Tutatii kwa sababu tunakuwa tunajua kabisa kwamba hapa kuna jema ambalo linakuwa linafanyika kwa manufaa ya watu wote. Mungu ni mema na shetani ni mabaya. Kila lililo baya tutalipinga. Watu wanasema kwamba oh, Mbarikiwa alikuwa anashindana na mamlaka, alikuwa anashindana na serikali. Ni kweli, kama alikuwa anashindana na mamlaka, basi ujue ni mamlaka ya nguvu za giza.
Inayoshindana na Mungu, inayoshindana na utu wa watu, inayoshindana na ubinadamu, inayopingana na haki za watu. Shetani peke yake ndo ambaye hapendi kupingwa, hapendi kukosolewa, hapendi kuguswa kwa chochote, kwa sababu naye anajiona ni kama Mungu. Na yeye huyo ndo ambaye Mbarikiwa alikuwa anampinga, na huyo tumeagizwa tumpinge mpaka tukimbie. Tumeagizwa kumtii Mungu, tumeagizwa kumtii Mungu. Yeye peke yake ndo ambaye hakosei, yeye peke yake kazi yake ndo ambaye haina makosa. Sisi tunaishi kwa hisani ya Mungu, hatuishi kwa hisani ya watu wa CCM, kwamba tunatakiwa kutii kila kitu kwa sababu tunaishi kwa hisani yao, kwa sababu kuna misaada ambayo tunaipata kutoka kwao, kwa sababu kuna ruzuku ambazo tunapata kutoka kwao, kwa sababu sijui kuna chochote ambacho tunapata kutoka kwao. Hapana, hakuna chochote ambacho tunakipata sisi kutoka kwenye serikali ya CCM. Hivyo tunapoona ubaya wowote tunatakiwa kukosoa, na hata kama tungekuwa tunapata chochote, tunaishi kwa hisani yao. Hatuwezi tukawa tunaona tunaangamizwa, hatuwezi tukawa tunaona kuna mambo hayaendi sawa, hatuwezi tukawa tunaona mikataba inasainiwa mibovu tukanyamaza kwa sababu tunaishi kwa hisani yao. Tunaona mikataba labda, kwa mfano, tunaona mikataba inasainiwa labda figo zote za wananchi zitolewe, na sisi tukawa tunasaini pale, tunakubaliana na hiyo. Kwa sababu gani? Tunaishi kwa hisani yao. Tunaona kabisa uangamivu. Hapana, hatuwezi kukubaliana na uovu, hata kama mtu tungekuwa tunaishi kwa hisani yake, kama vile watu wa Marekani wanavyoogopa kuguswa kwa sababu wanatoa misaada fulani. Sisi hatuishi kwa hisani ya watu wa chama cha CCM, hatuishi kwa hisani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo tutakosoa kila pale ambapo tunaona uovu. Sisi ni watu wa Mungu, pumzi yetu imeshikiliwa na Mungu, uhai wetu uko mikononi mwake. Akitaka tuondoke, tukitaka kuondoka duniani, yeye ndo atakuwa ameruhusu. Aruhusu yeye, aruhusu yeye hapo, yoyote ambaye atataka kutugusa, kutuondoa duniani, basi hapo tutagusika. Lakini nje na hapo, sisi tunaishi kwa hisani ya serikali ya mbinguni. Pumzi yetu imeshikiliwa na yeye. Tunapata riziki kwa kumuomba yeye, tunapata riziki kwa kumtegemea yeye, tunapata riziki kwa kujihatarisha maisha yetu, tunapata riziki kwa kujitesa. Tunakimbizana na migambo huko kwamba Mungu nisaidie, ninapotoka hapa niende nikapambane 1 2 3 niweze, ambapo serikali ya CCM haituletei chochote majumbani mwetu. Tunalipa kodi kwa serikali hii, tunalipa kodi, lakini yenyewe haitulipi sisi, haitupatii msaada wowote kwamba sasa hatutakiwi kukosoa chochote. Hapana, tunatakiwa kukosoa chochote kwa sababu moja ni wananchi, lakini pia tunahusika katika mambo yote yanayokuwa katika uendeshaji wa mambo yanavyokwenda katika serikali hii. Tunalipa kodi zetu tunaponunua bidhaa zetu, tunalipa kodi zetu kwa mambo mbali mbali, tunalipa kodi zetu. Hatuishi kwa hisani ya Chama cha Mapinduzi au kwa hisani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ni watu wa Mungu na tunaishi kwa hisani yake. Pumzi yetu imeshikiliwa na yeye, riziki zetu zinatokana na yeye. Hatulipi mishahara na watu wa CCM, na ndio maana wengi wanaokosoa hawajaajiliwa na Chama cha Mapinduzi. Walioajiliwa wanaogopa, lakini sisi wengine hatuishi kwa hisani yenu.